Form 3 na kwa majina naitwa Hale Tongaya, and I have a poem. It's all about choices. But first I'm going to tell you a story. It's about King Nebuchadnezzar from the book of Daniel. King Nebuchadnezzar had a dream. He had a dream that in there came a time, there was a time that there were seven cows, seven tall, seven plump, fat cows that were healthy. Then after that, they came seven cows that were ill. They looked emaciated and they swallowed the seven cows. Then King Nebuchadnezzar asked his prophets, his magicians, to tell them what the dream was about. Then they came the person called David, Joseph. Joseph prophesied what the dream was all about. He told them that there was 7 years of which there will be plenty, and there will be 7 years of which there was none. So on the 7 years of plentiness, he was to preserve what he had, so that when the 7 years of drought came, he will be able to have in plenty. So King Nebuchadnezzar placed all his yields so for the 7 years of drought, and it was a blessing among the Egyptians. In short, I'm trying to say, in life, there are always times when you have, and there are always times when you don't have. So when you have them, unafaa ujue venye uta preserve what you have now, so that when they come a time of drought, utakuwa nayo. Hakuna venye kila siku utasema I don't have, na hakuna venye kila siku mtasema huyu anakuanga nayo. So it's about the choices you make. You either preserve what you have now to be a blessing in future, or you ruin your future by failing to preserve what you have now. Amen?
Amen.
And my poem, it's also about choices. And it goes like this. Life is full of choices that ring in our head like voices. It tells us which to take, which are true and which are false. Sometimes the one that you have chosen end up to be poisonous. The wrong choices that you have taken are poisonous ones indeed. So what happens now? I lament in agony and in torment for the choices that were wrongly made. Now therefore, I advise you to take a good choice. Amen.
Praise God. Praise God once more. Kwa majina ni Sharon Okwisa na niko na wimbo. Hiyo wimbo ni Moyo Wangu na najua itatouch wengine wenu. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie lie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie lie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Kati giza Yesu mwanga wangu, katika njaa Yesu ni mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Ndani ya Kristo minaweka tumaini.
Jordan Healing Center, ready to recite for you a poem entitled Obusuma, Kiswahili, Ugali. Sit back, tie your tie, wipe your sweat, and have the banana chicks. Relax and enjoy. But remember, there is no sofa set for you to sit. Welcome. Nomundu musacha ore nende obusuma syokhulia syomuruya fukirwa nesinosu wesandula mesandu busuma ndakuyanza nesinosu syeisindu. Obusuma bwaing'ana sebuchahulange chifwa noebo nende omurere buserukhanga seru khandi seru nebo nende chimena nomena memena burulanga siwenza nesinosu syeisindu. Omukhasi yaburachile chindumbu chakhomela abana bamekanga khurusimbo baronyanga obusuma ndakuyanza nesinosu syeisindu. Shabash.
Kwa majina naitwa Winnie Adisa.
Kwa majina naitwa Nitro Safari.
Tuko na shairi. Sikiza, sikiza, sikiza. Ni mabenati wamejinati koti koti kimufti wamevalia makabuti na shairi lenye mada kuzaliwa kwake Yesu, musibanduke bandu bandu. Yamkini ndugu yangu, tega sikio nikueleze, mji wa Daudi Bethlehemu kazaliwa Yesu Masihi wetu, mkombozi wa ulimwengu. Karibu Mwokozi Yesu ndani ya maisha yetu. Wachungaji makondeni walijawa na furaha kwa kupata habari ya kuzaliwa kwake Yesu. Wote waliandamana kwenda kumshuhudia. Karibu Mwokozi Yesu ndani ya maisha yetu. Mamajusi mashariki walijawa na furaha kwa kupata habari ya kuzaliwa kwake Yesu. Wote waliandamana kwenda kumshuhudia. Karibu Mwokozi Yesu ndani ya maisha yetu. Ukombozi mmepata nyote mlio hapa, kwake kuna raha na maisha yasiyo na mwisho. Wosia wangu ni kuwa sote tumfuate huyu Yesu. Karibu Mwokozi Yesu ndani ya maisha yetu. Tumemaliza? Hapana, hatujamaliza. Mwisho, swadakta.